Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kweli Yesu ni ahadi zake za kweli, yaani sio muongo, ni mwaminifu, ni mtakatifu. Ahadi zake ni za kweli. Amen. Basi ninapenda kusema na wewe kuhusu kitu kidogo tu, ni kuhusu hivi, elimu haina mwisho. Na hata Biblia nzuri takatifu inatuambia tumkamate sana elimu, tusimwache aende zake. Amen. Wale wote wanaosoma kupitia elimu ya kiduniani, watoto ambao hata sasa hivi tuna neema katika nchi yetu, elimu ni bure bila malipo. Mpeleke mtoto shule, usimwache akawa tu yani na kwa sema nimeshindwa, ampeleke shule, maana hiyo elimu ni ufunguo wa maisha. Amen. Na unaweza ukapitia vitu vipindi hivi na hivi kadha wa kadha vya majonzi, vya kuumia, yani kumbe uko darasani. Sasa unashinda kwa kutumia nini? Ushindi wetu ni Yesu Kristo. Ukipata neema Yesu hakuachi. Na Yesu huwa hamwachi mwanadamu anayempenda, huwa anatupenda maana alitufia kwa ajili yetu sisi. Amen. Basi hata ikiwa ni swala la kifedha likapatikana kupitia wazazi wakakupa wewe mtoto, mtu yoyote ukapata neema hiyo, soma, usiache kusoma. Na elimu ina mambo mengi, hata unapofeli usinung'unike kwamba nimefeli. Wewe kazana kusoma. Elimu haina mwisho. Hebu nirudi na nyuma huku katika elimu ya kimungu. Elimu nayo ya kimungu huwa haina mwisho, inadumu duniani na mbinguni pia. Kwa hiyo unapompokea Kristo na kumweka moyoni, darasa letu mimi kwangu nimeona ni moyo wangu ndio darasa. Sasa unalikabidhi, unaliweka nini? Unajaza nini katika moyo wako? Pambana. Kupambana kwetu ni kujuhudi za kuwa mwanamombe. Sio umempokea Kristo basi na muamini Kristo umebweteka. Kazana kwa kumtumikia Kristo, usiache ibada, usiache kumuomba. Tumia muda mwingi wa kutafuta kuwa karibu na Mungu na kuwa mtakatifu, maana Mungu wetu ni mtakatifu, nasi pia anatupasa tuwe watakatifu. Hata kupata neema hii ya kuongea na wewe kwa muda huu, ni muda nilitulia, na huduma hii ambayo Kristo amenipa, hii elimu ambayo mimi nimeipokea, sikuitambua. Kumbe nilianza nayo toka niko mdogo mpaka hapa, vipindi vingi, lakini nimeamini ukiwa na Kristo wewe ni mshindi. Amen. Basi ni kwamba ni kitu ambacho sijakiacha, namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Bado ninampenda Kristo na ninapenda jinsi anavyonitumia katika kumtangaza yeye. Amen. Basi kuna wale ambao grupu ile ambalo ninaongea nao ambao walinisikia na tukaunda kamati ambayo ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 10 2022 juu ya kuisapoti Injili. Amen. Kwa hiyo wapo watu ambao walisapoti Injili kwa kuahidi ahadi zao ili Injili ya Kristo iweze kusonga mbele, ipelekwe ifike mahali ambapo ikasimama imara. Amen. Basi sasa kuna wale ambao bado hawajatimiza ahadi zao, ambao waliahidi tarehe 2 mwezi wa 10 mpaka leo hawajatimiza. Ninakuomba mtu wa Mungu, timiza ahadi yako ili niweze kufikia lengo. Basi na kuna wale ambao niliwaahidi niliwashirikisha kwa kupata simu kubwa, nilikuwa sina simu kubwa. Kwa hiyo nilipopata nikapata namba zao, nikawashirikisha jambo hili kwa kupitia mtandao. Basi ninakuomba ambaye ulitimiza ahadi ukaiweka, na yule ambaye bado, basi fikisha hiyo ahadi yako kwa kuahidi ili kuisapoti Injili, na Mungu akubariki. Na wale ambao wengine wamemaliza ahadi zao, na wapo wengine ambao wamemaliza na wanaendelea kuahidi tena kumtolea Kristo. Maana si wanamtolea, wanamtolea Mungu ambaye nimembeba moyoni, ambaye anatumika kupitia mimi. Niseme Mungu akubariki. Amen. Basi katika material unayotafuta kuna kitu kizuri kama hivi, tunapata vitabu ambavyo vinatusogeza kuwa karibu na Mungu. Na kitabu kizuri hiki nilichokuwa naimba, Tenzi za Rohoni, ambacho nimepewa na mzazi wangu mpendwa Mr. and Mrs. Shimba. Na pia nina kitabu kizuri Biblia ambayo nimepewa na wazazi wangu Mr. and Mrs. Amani, Mchungaji Amani Kayuni. Hii Biblia ni nzuri sana. Amen. Na pia nina material ambayo natafuta kwa kusoma vitabu, kwa mfano kama hii Fahamu ya Amani ya Usalama katika Familia Yako, kitabu nacho. Na kuna kitabu cha Siri ya Ndoa. Yaani yote hizi ni elimu ili uweze kushinda katika hili Jambo katika kumtumikia Kristo. Pia na kitabu kizuri ambacho bado ninatafuta matilio, nimegundua siri. Kwa hiyo kuna kitabu hiki ambacho aliandika mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege, ni kitabu kizuri sana. Amen. Na pia na kitabu ambacho hivi hapa nimepewa na babangu mpendwa Barnaba Halani. Mungu ni mwema, Mungu ambariki. Na pia nina kitabu hiki ambacho wameandika watumishi wa Mungu Mr. and Mrs. Amani, Mchungaji Kayuni. Ni kitabu kizuri sana. Bado ninasoma, nilipogundua najua kumbe elimu nayo haitakiwi kulala ya kimungu. Usilale, usibweteke. Pia na mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu amenitumia kwa kunipa jumbe nzuri ambazo nimehifadhi kwenye CD, nazo ninatambaza mimi mwenyewe, ukizihitaji unazipata kwangu. Amen. Nina albamu nzuri ambayo Kristo amenipa, ni albamu ya kwanza inayokwenda kwa jina la Usiwategemee Wanadamu, Tegemeo Letu ni Mungu. Na pia nina albamu yangu ya pili inayokwenda kwa jina la Uwe Imara. Amen. Na pia nina albamu ya nyimbo za kuabudu tu inakwenda kwa jina la Kuabudu. Na pia nina albamu nzuri ya maigizo ya mahubiri ambayo inasema Tunza Mazingira Yako Ili Uwe Imara. Amen. Pia nina flash hapa unaweza ukazipata ili uweze uwe karibu na Mungu kutafuta matilio. Usisikilize vitu ambavyo umbea, mambo ambayo sio mazuri, nyimbo ambazo hazielimishi. Hebu pata mafundisho kama haya, ukae nayo ili ushinde.